See what you're supposed to do. Take a lid and cover.
Lid mzuri. Not like this.
This lid of ours is not even, huh? Sorry? Oh, tuna block.
Unajua sasa nita block huku na huku, hata sijui ni wapi ni wapi.
Kwa kimove. Kwa tu kiroho.
Kuja hii side.
Sawa.
Siku hiyo asonge.
This lid imetoboka kila upande. You're supposed to do that and take as much time as possible so that ile oxygen ambayo umefunikia pale ikuwe consumed na ipotee. But if you remove immediately, the oxygen in the atmosphere will come back and support the burning, and you'll see that fire coming up again. You see that? Hiyo si uchawi. Sawa? So ukifunika, take as much time as possible, but see the temperatures zitafanya nini? Zitarudi chini. You can use another thing which is what we call a fire blanket. You can see what we are talking about. Nani amewahi fire blanket?
Kitu kama hii.
Umeiziona?
Yeah.
Zinakuanga sana sana kwa jikoni. Especially in most of the assignments I believe ziko pale. Enda kwa jikoni, you'll find a red box written fire blanket. Let us see what is supposed to be done.
Okay. Majorly, this fire blanket is supposed to be one. Sawa? But hii imetumika. Tulitumia juzi na wenzenu. And because of that, ikiwa mpya, this is how you are supposed to hold it. Unaona vile nimefanya? Kuna straps za black hapo nyuma. Unaziona? Hapo ndio una hold that way. Shield your hands and your face. Remember, your face is very important to somebody, si ndio? Yeah, so make sure you take care of it. Na since imetumika, itanibidi ni fold mara mbili so that iweze kuzima. Then as you approach, make sure ume shield uso yako vizuri, then una cover. Hii si moto kubwa. Pole pole. Then move back some steps, ngoja for 3 to 5 minutes. But if you happen to remove immediately, vile Mike alisema, utapata inawaka tena.
You see that? The temperatures again are still very, very high, which is the heat. Fuel, Elianto bado iko pale ndani, haijaisha. Then free oxygen is coming in from the atmosphere to support the what? The burning. And remember, the fire only requires between 14 to 16% of the total oxygen in the atmosphere. What is the total amount of oxygen in the atmosphere? 21%. Eh? Kuna watu hapo wanasema, "Hai, sasa hizo ni maswali tulisikia." Ilikuwa ni pie chart inachorwa, unaweka sijui 78 ilikuwa gani?
Nitrogen.
Nitrogen, si ndio? Carbon ilikuwa ngapi?
0.0.
Alafu ni kitambo, but then it's good to know, yeah? Now let us see what we are not supposed to do.
Naomba msimame.
Wale ambao wako pale, please. Tusonge, tusonge. Simama alafu usonge kando kabisa. Simama kisha usonge kando. Songa kando. Usonge tu. Songa tu. Tutaona tu. Just move. We are going to come back, but then move for now, eh?
Nataka kumwaga maji.
Now you should never inject any liquid. Usitumie maji yoyote ukamwaga pale ndani. It is actually documented that 1 liter of water, when poured into that particular type of fuel, that 1 liter of water is instantly turned to about 15 to 1700 liters of steam. Let us see that steam we are going to talk about here. Now tusonge tu nyuma.
Unaona mahali mtu anaambia mtu tokea danger, anakataa. So unaona mimi nimejikinga.
You see that smoke here? So kama uko na kamera, eh?
Wewe hutaki kusonga.
Kama uko na kamera ile mashini yako, najua watu wako wamezibeba. Kama unayo, you can now record, eh? You can keep your camera rolling now. Watu wangapi wako tayari? Tuko sawa? Yeah? Let us see what Felix is going to do. Naona ma iPad sasa zinachomoka.
Hao wako karibu bwana. Hao huko.
Watu wachomoe ma iPad.
Hao huko wako karibu sana.
Let us see that. That's what will happen into your house.
Did you see that? That is actually what will happen in your house if somebody tries to pour water into such a fire. Tumeona? Naona wengine mpaka wameruka na walikuwa wanakataa kusonga. Now that is actually what will happen.
Na hiyo heat.
That ile maji
Umesikia?
Hiyo heat ni mbaya.
kidogo tu in that particular cup imefanya nini? Imeenda juu sana. So let us avoid doing that. Hapo imetosha, hapo imetosha. We can now sit down. Now, if it was your house, imagine hiyo ilikuwa kwa nyumba yako. Kama kulikuwa na curtain pale, inashika curtain, si ndio?
Kuja hapa kama unataka kukaa.
Inaenda kwa ceiling, si ndio?
Kusimama.
Na nyumba inafanya nini? The entire house is on fire. 80% of domestic fires that we fought as a fire department zinatokananga because of such fires. Believe it or not. Ni ile tu watu wanawekeleanga stima in most instances. Utasikia mtu anarudi anasema it is suspected that the cause of the fire was as a result of what? Electrical fault. Most hata karibu zote, si ndio? Whereas the reality ni vitu kama hizi. Mtu alikuwa anapika akafanya nini? Akarushia maji. You can see the end result of that. So please guys, take this message home. Not only for you. We need to share, si ndio? Wewe unaweza kuwa hapo unafanya kazi kila siku kwa bidii, unaamka mapema, lakini kuna yule ambaye unamwacha pale nyumbani. Yule ambaye hajui ama haelewi nini anapaswa kufanya in event of such fire. Are you together? Please, just cover. This fire hazitawahi isha because we continue cooking daily, si ndio? So it is proper to understand what we are supposed to do in case of such fires. Take a lid, cover, reduce the heat or the temperature ambayo inafanya nini? Ina support ile kuchoma. Zima kama ni stove, punguza kama ni gas, zima. Tuko pamoja? Kama ni jiko, funga milango so that ile heat ambayo inapiga pale ipungue. Kisha funika. Take a lid, funika, cotton woolen material, cover. Tuko pamoja? And wait until the temperature are cool and dry down. Are we together? Have you got that concept? We've done with that. We were talking about the classes of fire. We have seen class A fires. What are the classes of fire? Sorry.